السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وهو خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. اتقوا الله واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في man kana lillahi asiya. Watukufu wa Islam, ha huwa Ramadhanu qad aqbal, fahuwa ala al-abwab. Fallahumma ballighna Ramadhana wa wafiqna lis-siyami wal-qiyam. Watukufu wa Islam, Ramadhani ndiyo hiyo imeshatukabili, inagonga mlango. Tumuombe Mwenyezi Mungu siku hizi zilizobaki tufike katika mwezi wa Ramadhani tukiwa na siha na afya, na tuwafikiwe kumpokea mgeni huyu mtukufu na kuweza kutumika kwa ajili ya yale ambayo ametufaradhishia Mola wetu Azza wa Jalla, na tupe taufiki ya kufanya mema ya Rab. Ramadhan, masikio hayakudanganyi, ni kweli kabisa Ramadhan. Alam nuwaddi' Ramadhana mundhu amadin qarib. Linaweza likajitokeza suala kwamba sijuzi tuliiaga Ramadhani juu ya mimbari hii, mbona imekuwa ni kama jana na juzi? Naam, hiya alayamu tamurru marra sahab la tubqi azizan wa sa'atun sururu biha qalila faman asha alfan wa alfain sana, man asha alfan wa alfain sanatan fala budda min yawmin yasiru ila alqabr. Hizi ndivyo siku zinavyokwenda, hivi ndivyo umri wetu unavyokatika. Allailu mahma tala la budda min tulu'i alfajri, wal umru mahma tala la budda min dukhuli alqabri. Usiku uwe mrefu utakavyokuwa, lakini alfajiri itachomoza. Naam, na umri uwe mrefu utakavyokuwa, lakini kuna siku utakatika, utaingia kaburini. Kwenda mbio kwa siku hizi ni moja katika ishara za siku ya Kiyama, kama alivyohadithia as-Sadiqul Masduq, la taqumu as-sa'atu hatta yataqarabu az-zaman, hatta yataqaraba az-zamanu. Kiyama hakitosimama mpaka mtakapoona wakati umekaribiana karibiana. Takunu sanatu kashahr washahru kaljum'a waljum'a kalyawm, mwaka uwe kama mwezi na mwezi uwe kama wiki na wiki iwe kama siku na siku iwe kama saa na saa iwe kama dakika. Hivi ndivyo tunavyokwenda na alama zote zinajitokeza. Naam, tunaingia tena katika musimu, katika msimu, katika season, musimu tijara yutajiru almuslimuna fihi Bitijaratin lan tabur. Lakini tijara na biashara za musimu huu ambao unakaribia katika siku mbili tatu zinazokuja ni musimu wa kufanya biashara ambayo haidodi, haitododa, lakini kwa wale watakaojishughulisha kufanya biashara. Lakini pia ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yangu na juu yako kukutikana tena na mwezi mtukufu wa Ramadhani katika maisha yako. Ramadhani ambayo ilifaradhishwa katika mwaka wa pili Hijria, kama wanavyotuambia wanahistoria Ibn Hisham na wenzake. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwaka wa pili Hijria alifaradhishiwa saumu ya Ramadhan, na yeye mwenyewe akawahi kufunga Ramadhani 9 katika maisha yake. Kwa hiyo Mtume sama 9 Ramadhaniyati ambazo zilimkuta katika uhai wake, kwa sababu Mtume alifariki katika mwaka wa 11 Hijria, Rabiul Awwal. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Ramadhani 9 miongoni mwa Ramadhanati alizifunga. Mimi na wewe leo tukibarikiwa kukuta kesho na kesho kutwa na kuingia katika mwezi wa Ramadhani, sijui itakuwa ni Ramadhani ya ngapi na sijui tunazitumia vipi hizi Ramadhani tunazopewa favor na Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu. Kwa hiyo hizi Ramadhani ambazo zinakuja na zilizopita ni ushahidi mkubwa juu yako au kwako siku ya Kiyama. Ma min yawmin yati alayka ya ibna adam illa wa yaqulu laka ana yawmun jadidun wa ala amalika shahidun faghtanim minni fa inni la a'udu ila yaumi alqiyama. Siku yoyote inayokuingilia katika siku zako za maisha huwa inakunadia, inakuambia e mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe mpya, wa ala amalika shahid, ni shahidi juu ya amali yako na matendo yako yote unayoyafanya leo. Faghtanim minni, mimi ni ngawira, nichukulie ngawira, nipatilize, nifanyie umuhimu wa kunifanyia kazi, kwa sababu nikiondoka lan auda ila yaumil qiyama, nikiondoka siku leo mimi sirudi tena. Kwa hiyo zinafanana tu majina, lakini sio ile ile. Ramadhani hii si ya mwaka jana, na ya mwaka jana si ya mwaka juzi. Wa halumma jarra khalqun jadid, na masiku yanapita hivyo. Ya Rab, tunakuomba wale ambao wameshakutangulia tulikuwa nao katika masiku ambayo yamepita, warehemu katika makaburi yao, na sisi tuzidishie umri, utupe umri mrefu na tupe taufik ya kufanya mema katika masiku hayo mazuri yanayofika baada ya siku chache. Leo ni mwezi 27, mwezi wa Shaaban al-Muazzam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikifika mwezi 29 au 30, siku mbili hizi tunatarajia kufunga saum. Ma huwa saumu lughatan wa istilahan, nini maana ya saum kilugha na kistilahi ya wanachuoni wa sheria, ili tupate mukaddimati wa saumi kabla ya kuingia tujue kinachotukabili ni kitu gani. Naam, ulama wanatuambia as-sawmu lughatan huwa al-imsaku wal-kaffu an shay'in. Maana ya saumu au siyamu lugha yake ni kujizuia na kitu. Unapojizuia we umefunga. Sama yani kaffa an shay wa amsaka an shay, amejizuia na kitu. Ndo lugha hii imekuja katika lisani ya Bibi Maryam Ummul Masih aliposema inni nadhartu lirrahmani sauman, hakika mimi nimenadhiria, nimeweka nadhiri ya kujizuia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kujizuia nini? Falan ukallima alyawma insiya, leo siongei na binadamu yoyote. Kwa hiyo alijizuia na mazungumzo, alijizuia hasemi na kiumbe. Kwa hiyo unapokuwa unasema saum, maana yake umejizuia. Hiyo ndo lugha. Lakini kisheria tukisema saumu tunamaanisha nini?
Saumu kisheria, ulama ushari au istilahan ya wanachuoni wa sheria wanasema al-imsaku an shahwatai albatni walfarji, ni kujizuia na matamanio mawili, matamanio ya tumbo na matamanio ya utupu. Unapojizuia na vitu viwili hivi, wa fi ma maanahuma, na si viwili hivyo tu, na vyovyote vyenye kuingia katika maana ya hiyo, chochote chenye kufungamana na maana ya shahwa za utupu na shahwa za tumbo, kujizuia nazo. Tena si kujizuia tu, mukhalafatan lilhawa wa mutalabatan liafwi llahi wa taatihi, kwa kuacha shahawati hizo zenye kukhalifu amri za Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'atan lillahi azza wa jalla, na kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu katika ile amri aliyotuamrisha kwamba tumekufaradhieni juu yenu kufunga. Tena nini? Kujizuia huko fi ajza'in minan nahar, katika nyakati fulani za mchana ukajizuia. Kujizuia huko kuwe katika nyakati za mchana, kuanzia alfajiri ambazo ametuambia wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min alkhayti alaswad min alfajri, katika pembeni mwa nyakati hizo. Tena maania, lakini kuwe kuna nia, innamal a'malu binniyati. Na hiyo nia yenyewe ulama sharia wanasema yajibu tabyitu niyya, la siyama liman lam yajma au liman lam yubayit niyya, hakuna saumu kwa mtu ambaye hatoilaza hiyo nia, yaani kuanzia usiku au kabla ya kusali sala ya alfajiri nia iwepo, isije nia ikatiwa baada ya jua kuchomoza, saumu ya Ramadhani. Lakini saumu nyingine yoyote isiyokuwa ya Ramadhani au isiyokuwa ya faradhi, maana ya faradhi inawezekana ikawa Ramadhani, ikawa ya nadhiri, kuweka nadhiri, saumu zile faradhi, tabyitu nia. Lakini saumu ya sunna unaweza ukafunga baada ya jua kuchomoza, lakini kwa sharti pia isiwe ni baada ya jua kupinduka, kwa dalili ya hadithi ya Bwana Mtume alipokuwa akienda kwa baadhi ya wake zake baada ya alfajiri, anawauliza hal min shay, kuna chochote chakula? Anauliza breakfast ya Rasulullah. Akiambiwa kipo anakula, akiambiwa hamna kitu anasema fa inni swaim, leo nimefunga. Funga hiyo inaanza nini? Asubuhi. Hizi ni saumu za sunna, lakini saumu za faradhi, saumu ya Ramadhan, la siyama liman lam yujmi siyama min al-layl, hatokuwa nafunga mtu ambaye hatokusudia kufunga kutokea usiku. Kwa ajili hiyo taarifu ya saum lughatan al-imsak, shar'an imsaku an shahwatay al-batni wal-farji wa ma fi ma'nahuma, mukhalafatan lilhawa wa ta'atan lillah fi ajza'in min an-nahar ma'a niyya. Na lazima kuwe na nia. Ndugu zangu Waislamu, wengi wetu tunafunga, lakini je, tunajua tunafunga nini? Wengi wetu tunaingiliwa na Ramadhani, lakini je, tunajua fadhila za Ramadhani ni zipi? Tunajua Ramadhani ina position gani katika Uislamu? Ramadhani au saumu ya Ramadhani ni moja katika nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu ina maana a'malul asasiya, zile vitendo vya msingi ambavyo vinatambulikana kwamba ndio msingi wa dini, bila hivyo hakuna dini. Vitu hivyo ni vitano. Mtume saa sallam katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma alizungumza kuzizungumzia nguzo tano hizo, akasema buniya lislamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqami salati wa itai zaka wal haji wa saumi Ramadhan. Hivi ndivyo ilivyokuja katika hadithi. Saumu Ramadhani imetajwa mwisho, wal haji wa saumi Ramadhan. Uislamu umejengeka juu ya nguzo tano. Ya kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah, ya pili iqam sala, ya tatu itai zaka, ya nne alhaj, ya tano saum Ramadhan. Kwa hiyo Uislamu ni huo, na nguzo zote hizi zina taaliq zake nyingi.
Lakini leo tushosheke na kwamba tujue kwamba saumu sio kitu kwamba ukipenda au usipopenda, ala mizajik au mudi yako inategemea. Hapana, ni faradhi, tumelazimishwa, tumefaradhishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufanya ibada hii kwa dalili ya kauli yake Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hadithi tuliyoizungumza ya buni al-Islam ni ushahidi kwamba hii ni nguzo katika nguzo za Uislamu, na aya ambayo tumeisoma kwamba enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, mumefaradhishiwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kumbe sisi si wa mwanzo kufunga, waliopita kabla yetu walifunga pia, kulikuwa na saumu zao wakifunga. La'allakum tattaquna, la'alla nyinyi mtamcha Mola wenu azza wa jalla. Hii aya ni miongoni mwa aya ambazo leo lazima tuzipitie tunapofika majumbani mwetu, tunapozisikia katika darasa mbalimbali kuelezwa fiqhu siyami na ahkamu siyam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika saumu ya Ramadhani fadhila ambazo hakuzijalia katika ibada nyinginezo. Ndiyo maana katika ahadithi mbalimbali ambazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amezizungumza zilizo sahihi, in dalla ala shay'in fa innama hiya tadullu ala afdaliyati wa khairiyati hadha almusim wa hadha alshahr almubarak. Zisikilize hizo ahadithi miongoni mwazo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira ambayo Imam Bukhari anaisimulia anasema, idha dakhala ramadhanu futihat abwabul janna wa fi riwayatin futihat abwabu as-samaa wa ughliqat aw ghulliqat abwabu an-nar wa fi riwayatin ghulliqat abwabu al-jahim jahannam wa suffidat ash-shayatin wa fi riwayatin wa sulsilat ash-shayatin. Mtume anasema katika hii hadithi, inapoingia Ramadhan milango ya pepo hufunguliwa ikaachwa wazi na milango ya moto hufungwa. Na katika riwaya, inapoingia Ramadhan milango ya mbingu hufunguliwa na milango ya jahannam hufungwa na mashetani hutiwa pingu. Sulsilati shayatin au sufidati shayatin. Hizi hadithi zinaonesha namna gani mwezi huu ulivyokuwa na makana inda Allah. Kuachwa wazi milango ni ishara ya kwamba nini? Wewe unapokwenda katika nyumba ukakuta mlango uko wazi, ni kwamba nimeaminiwa, nimekirimiwa, hata shida ya kuja kugonga nisipate. Mwenyezi Mungu anaiacha wazi milango hii, ishara ya kwamba kheri ziko nyingi, neema zipo nyingi, zinamiminika ndani yake. Huko kutakuwa na utaqa, kutakuwa na rahmatullah, kutakuwa na maghfiratullah, kutakuwa na itqun minan nar, kutakuwa na lailatun hiya khairun min alfi shahr, kutakuwa na kutakuwa na kutakuwa na kutakuwa. Kuna mambo mengi yote yanakusubiria ewe mja mwema katika mwezi huu wa musimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini lililoonyesha wazi kwamba amali zinazofanywa katika Ramadhani si amali zinazofanywa katika mwezi mwingine usiokuwa Ramadhani, kwa sababu ndani yake kuna nyongeza maradufu. Alhasanatu fiha biashri amthaliha ila 700 dhifin, kuna nyongeza na nyongeza na nyongeza mpaka 700. Au wanatuambia ulama katika kusherehesha maani ya haya mambo kwamba katika mwezi wa Ramadhan sunna inalipwa kama faradhi, na faradhi inakwenda zaidi na zaidi na zaidi katika malipo maradufu. Lakini haya yote haina haja ya kuyazungumza ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe katika ibada ya funga anasema kullu amali ibni adama lahu illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bih. Amali zote anazozifanya mwanadamu ni zake, lakini saumu ni yangu na mimi ndo mwenye kulipa. Mimi ndo najua malipo ya mfungaji yana nini, niachieni mwenyewe.
Malipo yake nayajua mimi. Hii inatosha kuonesha ubora wa siku ambazo sisi zinatukabili. Lakini je, wakati gani sasa tunatakiwa kufunga? Ulama ushari au alfiqhi, fuqaha wanatuambia hivi, yajibu sauma bitakmili Shaabana 30 au biruyati adlin alhilala, itakuwa ni wajibu kwetu sasa kufunga pale Shaabani inapokamilika siku 30. Ina maana siku inayofuata tunafunga, au biruyati adlin alhilala, au kwa kuona mwezi mtu mwadilifu, kuona mwezi siku ya 29 ya mwezi wa Shaaban akauona, lakini mwadilifu maana yake asiwe mtu mlevi, asiwe mtu maarufu wa maasia makubwa makubwa, asiwe mtu mwongo. Mtu adli ni mtu ambaye hana sifa mbaya. Anapokuja huyu akamwambia kiongozi kwamba nimeona mwezi kwa jicho langu hili, akatoa na ushahidi mwezi wa 29 ule, basi itangazwe kwamba ni siku ya kufunga kwa 29 au siku 30. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghubiya alaykum fa akmilu iddata 30. Anasema fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Fa in ghubiya, yani mkigubikwa kukawa na mazingira ambayo hamwezi kuona mwezi siku 29, labda ni mawingu au kuna mvua na vitu kama hivyo, fa akmilu, kamilisheni 30 yauman, siku 30 zile za Shaaban mtafunga tarehe mosi Ramadhan. Katika riwaya nyingine au hadithi nyingine Mtume anasema idha raaitumuhu fasumu, mtakapouona fungeni. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na mtakapouona fungueni. Je, sasa huo mwezi ukishaonekana ni haki ya mtu yoyote tu ana redio yake pembeni, ana televisheni yake pembeni, ana msikiti wake pembeni, ana chuo chake, ana wanafunzi wake, kuwatangazia kwamba fungeni kesho Ramadhan? Si haki yako hiyo. Sio haki yako kuwatangazia watu kwamba mwezi nimeuona. Kuna watu ambao ndo haki yao, na Waislamu tumejaliwa katika maisha yetu yote tunakwenda, tumewajibikiwa na tunao viongozi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara zote anatuambia wa atiu Allah wa rasulahu au atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, wale wenye amri zenu, viongozi wenu. Walhamdulillah, katika nchi zetu tunaye kadhi, tunaye mufti, tunaye baraza la ulama, tunao watu wa wakfu na mali ya amana, tuna viongozi wa dini. Anaweza mtu akasema mimi simtambui mufti wala simtambui kadhi wala siwatambui. Unamtambua nani? Unamtambua nani kama humtambui mufti? Sikumchagua au sikumchagua kadhi au sikumchagua alimu fulani. Kwani lazima umchague? Kama amechaguliwa na watu wengine imetosha. Hakuna kiongozi yoyote duniani anachaguliwa na watu wote. Ukisikia baia, hiyo baia sio lazima kuanzia unyee mpaka unyaa, watu wote wakukubali. Ukishakubaliwa na watu fulani, watu wengine tuna wanaingia katika kundi kwamba huyo ndio kiongozi wetu. Hivi ndivyo tunatakiwa tuwe na nidhamu Waislamu, sio likulli man habba wa dabba, narusha tu kwenye televisheni, mwezi umeonekana, kesho fungeni, bila ya nidhamu yoyote. Umeuona mwezi, nenda kwa waliokuwa na alhamdulillah, kamati za mwezi zimeundwa, waambie bwana, nimeuona mwezi, watakuapisha, watapeleka salamu, kesho watu watatangaziwa. Hivi ndivyo watu walivyokuwa wakifunga wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Aliuona mtu mwezi, akaenda kaulizwa, atashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, je, wewe ni Muislamu? Shahada unaijua? Akasema waambieni watu wafunge kesho. Mtu mmoja tu. Na hii ishara kwamba Ramadhani inaingia kwa ushahidi wa kuona mtu mmoja tu. Lakini mwezi wa Idi au mwezi wa Shawwal lazima kuna watu wawili. Hikma zake ulama al-fiqh wanasema ile ni kwa sababu tunaingia katika ibada ihtiyatan, just in case. Ihtiyatan maana yake just in case, kwamba kuonesha kwamba hii ibada sasa tunaingia, na kuingia katika jambo lazima kuna uvivu uvivu na kuna uzito uzito. Kwa hiyo mmoja tu anatosha, lakini kutoka katika ibada wengine wanashangilia hasa kwamba tumemaliza. Kwa hiyo lazima kuwe na wawili, mmoja asitoshe. Ndugu zangu Waislamu, ikishatangazwa tunafunga, pamoja na kwamba mwezi huu ni miongoni mwa miezi ambayo kuna mizozo mingi sana tunaishuhudia kila uchao. Haya mambo yamo katika vitabu vya fiqh kwamba kuna lile suala la kuonekana mwezi pahala popote au mwezi wa kimataifa, na kuna lile suala la mwezi kwa kuonekana kwa pale pale nyumbani na wanaofanana na wewe katika machweo na mawio. Hili jambo limo katika vitabu vya fiqh, lakini tunalizungumza mara nyingi bila ya kupata faida ndani yake. Lakini kwa masikitiko makubwa pia ulamaa wetu, wanachuoni wetu, wasomi wetu wengi huwa ndo wakati wao wa kuwa na falsafa nyingi na kuonesha uhodari wa mtu kwamba ametabahar au kadha au kadha, na wengine kuwa na asabia kwamba hatukubali kushindwa, si lazima sisi twende na hawa, tutaonekana tumeshindwa. Haya mambo yamepitwa na wakati. Sisi kama tuna viongozi wetu wa dini, basi kama tumeshindwa kuwa na umoja wa kimataifa, tuwe na umoja wa kitaifa, angalau tufunge siku moja, tufungue siku moja, kwa sababu umoja ndicho kitu kinacholiliwa kila pahali na Qur'an, wa'tasimu bihablillah. Kwa hichi kitu ni kila katika sehemu twenda as a team, uniform, sote kwa pamoja, bila ya karaha, bila ya kitu chochote. Wengine wanaweza wakauliza, kwani watu wengi huwa wana mizozo kuhusu nchi yetu na nchi ya Saudi Arabia kuhusu kufunga kwake, pamoja na kwamba hao Saudi Arabia wenyewe hawana mzozo huo wao wenyewe. Hata Yemen ambayo ni boundary to boundary yao ni kama sisi na Kenya, ikionekana mwezi kule wao wala hawafungi, wanasubiri mpaka wauone wao. Cha ajabu ni watu wetu wa huko Unguja na Pemba, wao wameshikilia lazima waende na Saudi Arabia katika kufunga kwao na mwezi wao. Ukiwaambia kwa nini hamtaki kuwa na sisi, sema na huo mwezi wa Suraga bwana, Suraga ndo analeta mwezi. Suraga hana mwezi, hafidhahullah. Shekhe wetu anadhulumika katika siku kama hizi, anaambiwa ana mwezi wake, yeye hafanyi isipokuwa lile ambalo kwamba limetulazimu kama Waislamu kulifanya. Mwingine akauliza, kwani sisi na Saudi Arabia kuna tofauti gani? Tunasali alasiri na wao wanasali alasiri, tunasali ya dhuhuri na wao wanasali ya dhuhuri, saa 7 kamili na wao saa 7 kamili. Sasa ikhtilafu hiyo iko wapi? Ikhtilafu ziko kubwa ndugu zangu, na ikhtilafu wanasema ulama ulfiqhi, ikhtilafu almatali, sio ikhtilafu ya saa, ikhtilafu almatali, machweo na mawio. Yule ambaye yuko sawa na wenzake katika machweo na mawio wafunge pamoja. Ilikuwa kuna tofauti katika machweo na mawio, kila mmoja aangalie mji wake na sehemu yake afunge kutokana na mazingira ya pale. Sasa sisi na Saudia tofauti yetu ni kubwa katika machweo na mawio. Latitude na longitude zetu zile ni tofauti kubwa sana, pamoja na kwamba saa tuko moja kwa moja sanjari kama wanavyosema kweli kabisa, lakini katika degrees, katika matale tofauti kubwa, yani kuchwa na kuchomoza jua tofauti yake ni kubwa. Na ndiyo maana siku nyingine Saudi Arabia wanafunga na kufungua saa 11:30. Saa 11:30 sisi huku ni sawa na wao kule. Ukiangalia wao magharibi imeshaingia, jua limezama. Saa 11:30 na dakika 35 wanaswali magharibi 11, ambapo sisi haijawahi kutokea, sijawahi mimi kuona kutokea kuzaliwa kwamba sala ya dhuhuri magharibi angalau saa 12 kasorobo. Sijui unaweza ukaniambia ni wrong kama umeshawahi kuona magharibi katika nchi zetu hii ikasaliwa 12 kasorobo au at least 12 kasorobo dakika 5 au dakika 10. Saudi Arabia wanasali saa 11:30 na dakika 35 magharibi imeingia. Upate kujua kwamba machweo na mawio yetu sio sawa, kuna tofauti kubwa sana.
Ala kulli hal, munakasha wa hayo ulama wanatanakash kwa njia nzuri, wanaambizana kitu tunachokililia na kukihusia kwa polite message kabisa. Kama umoja wa kitaifa pia umeshindikana baada ya umoja wa kimataifa kushindikana kabisa, itakuwa ni msiba. Falsafa nyingi tuache. Tupige mfano siku moja, hizi hadithi zinazotolewa hizi za sumu liruyatihi ndio hizo hizo za pande zote mbili, lakini mtu atakuja kukuambia hapa sijui kuna umum, hapa sijui kuna khusus, hapa sijui kuna nini. Hawa watu awamu wanajua nini umumi lafz? Wanajuaje? Ni sawa sawa na yule profesa aliyosafiri na mwanafunzi wake usiku, wakapiga hema pahali wakalala. Baada ya muntasafi laili, midnight kufika, kaja mwizi kaiba hema. Mwanafunzi akaamka, anatizama hema halipo, akamwamsha mwalimu wake profesa. Anasema, profesa amka. Kaamka madhuran, kuna nini? Akamwambia tizama juu. Mwalimu akatizama juu, anamuuliza kuna nini? Sasa kwani unaona nini juu? Akaangalia, sema naona nyota. Mwanafunzi anamwambia sasa nyota kuona kwako wewe ni ishara ya nini? Anasema nyota ni ishara kwamba sasa hivi tuko usiku mkubwa sana, hiyo kiwakati. Na kidini, uwezo wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana kuumba nyota aina hizi. Na kinajimu kwamba sasa hivi pengine kesho tunaweza tukapata mvua. Ulama ulfalaki ndivyo wanavyozungumza, ukiona nyota fulani fulani. Anatiririka tu profesa kueleza mambo. Mwanafunzi akamwambia sikiliza mwalimu, hapa jambo moja tu, hema limeibiwa. Mimi nimekuamsha uangalie juu, ukiangalia utakuta hakuna kitu, manake hema hatuna. Sasa sijui kinajimu, sijui kisayansi, sijui teknolojia hizo mimi sifahamu, hema hamna. Watu walipaswa kuambiwa jambo moja ambalo linaendana na knowledge zao na akili zao na umri wao na elimu zao na hali yao na mazingira yao. Mara nyingine mwanachuoni huwa hulazimika kubadilisha fatwa kutokamana na mazingira ya watu wanaoishi nao. Naam, alfatwa tataghayyaru au yataghayyaru bitaghayyuri zamani wal makan. Fatwa hubadilika kwa kubadilika wakati na zama, hali na mazingira na watu, namna unavyowaona. Imetosha kugombana, tumegombana muda mrefu hatujapata faida yoyote, na imetosha kutukanana. Mimi sijawahi kuona watu wajinga katika ulimwengu huu unatumia lugha hii, kwa sababu ni kitu kisichokuwa hakiingia akilini kabisa. Anasimama mtu, yeye shughuli yake kubwa ni kuwasema mashehe wenzake na wanachuoni wenzake kwamba watu msiwasikilize, msiwaangalie, msiwasalimie, msikae kusikiliza mawaidha yao, hata Qurani zao. Yani binadamu Muislamu inafika hadi hiyo katika ulimwengu wetu tuliokuwa nao. Kuna ile ajenda ya Mayahudi ambayo moja katika ajenda zao isqatul qudwa. Isqatu alqudwa ni kudondosha vile vigezo vyenu Waislamu. Mayahudi katika moja miongoni mwa ajenda za kuvuruga dini ni kuwafanya wale wanaokupeni elimu, wale mnaona kwamba ni role model wenu, wale mnaona kwamba ni viongozi wenu, hawana maana yoyote. Unapokuja ukamwona Muislamu anashabikia mambo haya ya kudondosha vigezo ambavyo vinatawanya elimu, watu wangapi wamesilimu? Watu wangapi wameona haki? Watu wangapi wamefaidika kwa hawa watu? Wewe unakuja unasema usiwasikilize. Hii tuifasiri vipi? Isqatul qudwa, kwamba fulani hana maana yoyote, ndio ajenda za Kiyahudi. Inafika pahali mnaona mashehe wenu, ulama wenu, viongozi wenu ni watu hawana maana yoyote, wanachokizungumza ni sawa sawa na zile sauti za ndege tu, hakuna maana yoyote na faida yoyote. Umefika wakati sasa hivi kuamka, tuache mambo ya malumbano yasiyokuwa na maana, tuache ujinga ujinga huu uliokuwa katika mitandao wa kufanya umma wa Kiislamu uzidi kudidimia. Watoto wanataka kusomeshwa dini, watoto wanataka kupelekwa katika makarimul akhlaq, wazee wanataka kuheshimiwa. Tuangalie wajane, tuangalie waliokufa, watoto wao mayatima, tuangalie umma wa Kiislamu unakuwaje. Huu ni umma educated.
Kila kukicha sisi tuko nyuma tu, tunarudi nyuma tu. Hapa kila siku tunachangisha michango, kila siku tunapata 280,000, 300,000. Na hapa mkiangalia sasa hivi hawa si chini ya watu 3,000. Sasa ikiwa tunapata 300,000, ina maana nyote mnatoa shilingi 100 100. 300,000 kwa kila Ijumaa. Nyote mnatoa 100 100, alafu mnaenda zenu. Kweli? Haya si ndio mambo ya kuzungumziwa? Lakini hebu kila mmoja atoe alfu alfu, tutakuwa tunakusanya milioni 3 kila Ijumaa. Tunashindwa sisi hapa kila mmoja kutoa shilingi 1,000 kwa Ijumaa. Ukanuia kwamba kila siku Ijumaa wewe unachukua 1,000 mfukoni mwako, unapiga na hesabu, pengine watakuwepo watoto na wadogo na watu ambao hawana kabisa, nachukua 10,000 ya kuwalipia na wale, ukatumbukiza wewe katika kikapu kile, tungekuwa tumetatua matatizo mangapi? Vijana wengi wanakuja hapa wananiomba, wakifikiri mimi kwa sababu ya msikiti mkubwa huu ni tajiri na mali nyingi. Huyu kafeli, anataka kuongea mitihani, anataka kwenda chuo kikuu, anataka, hakuna pesa za kuwasaidia. Haya ndio mambo ya kuangalia, sio tunakaa kila siku huyu ataingia motoni, huyu atakwenda peponi. Hiyo kazi yako wewe, si kazi yako hiyo. Hiyo kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu yuko sawa, huyu hayuko sawa, mimi ndio niko sawa, umma wangu utagawika sijui makundi 73, moja tu ambao ni sisi. Sisi nani? We na nani? Na babako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha akhlaq na tabia zote na umma wa Kiislamu. Usipoamka, ndugu zangu, nasema hili kwa machungu makubwa, umma wa Kiislamu na sisi wa Zanzibar tusipoamka kwa ajili ya future, mustakbali wa watoto wetu na dini yetu, tutazidi kuharibikiwa kwa mambo ya kipuuzi ambayo tunaendelea nayo. Tutaangamia kwa sababu ya ujinga tunaofanya na tunakuendekeza baadhi ya watu wanaotufanyia hayo mambo. Tuamkeni, tushughulike na dini yetu, tushughulike na Uislamu wetu, tuache mambo yasiyokuwa na tija. Tumeshavurugana miaka kuanzia miaka 80 na mambo haya yamejitokeza. Hakuna faida isipokuwa kuzidi kupigana vita na kuzidi kuchukiana. Imefika pahali kuna watu bwana wanapita njia hawakusalimii wewe, ukiwapa salamu hawaitikii. Nini? Sababu kaambiwa shekhe yule ni khurafi, anaenda maulid, hata salamu yake usiitikie. Kweli ni Waislamu hawa? Lakini insha Allah tutarudi baada ya kulaza fikra zetu na kuangalia tulikotoka na hali iliyo sasa hivi. Insha Allah tutarudi, tutaamka. Islam ni sleeping giant katika Afrika, wanasema ni imlaqun naim, likiamka hilo mambo yake yatakuwa makubwa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu ya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lahwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum sadatina alkiram Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma aslih wulata al-muslimin, Allahumma aslih wulata al-muslimin, Wa khudh biaydihim ila ma fihi alkhairi wassawab. Allahumma hayyi lahum bitanatan salihah ta'muruhum bil ma'rufi wa tanhahum 'anil munkar. Allahumma rabbi lana shababana wa awladana kama rabbaytana. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamna kama rabbawna sighara. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna lilhaqqi wa ila tariqin mustaqim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين وأكرم الأكرمين وأجود الأجودين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه يزد لكم.